Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
I love you, Daddy.
Wanakwambia mambo ya Valentine Day ndiyo kama haya. Ukisikiliza kwa makini katika video ya nyuma hapo umeweza kumsikia mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Tanzania akiwa katika lebo ya WCB Wasafi Classic Baby Rayvanny, basi ameweza kukinukisha katika mitandao ya kijamii. Fahamu kwamba tumeweza kushuhudia Rayvanny ameweza kutoa albamu yake mpya, na sasa tunaona Rayvanny yupo kimapenzi na moja ya watoto chipukizi katika nchi ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Paula Kajala, ambapo mtoto huyu ni wa mwanamama anayefahamika kwa jina la Kajala Masanja. Lakini kwa upande mwingine fahamu kwamba Kajala yeye kwa sasa anatoka na Harmonize, kwa hiyo huenda Rayvanny akamuita baba mkwe Harmonize. Umeweza kushuhudia hapo katika video yetu ni Paula Kajala akimwambia Rayvanny "I love you daddy", akimaanisha nakupenda baba. Baada ya kumwambia maneno mazito hayo, basi Rayvanny ameweza kumwambia "I love you too", yani nakupenda pia. Baada ya hapo tuweza kushuhudia siku ya leo Rayvanny ameweza kutoa nyimbo yake mpya, na katika nyimbo yake hiyo mpya ya Valentine Day basi ameweza kumsifia mwanadada ama mchumba wake mpya huyo anayefahamika kwa jina la Paula Kajala. Ni moja ya wadada ambao wana trending sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia cha kwanza, watu wengi wameweza kumkosoa kuhusiana na issue kwamba ni bado mdogo na kwa nini ameanza kujihusisha na mambo ya kimitandao akiwa bado mdogo, kwa sababu ukiangalia video ambayo ameweza kuiposti kama inavyoonekana ni video ambayo wanaonekana wakipeana mabusu mubashara yeye pamoja na Rayvanny, ambapo video hizo ni private sana ama ni nyeti sana kwa mtu ama kwa mtoto kama Paula Kajala kuweza kujionyesha kwa watu wanavyotafsiri. Lakini kwa upande mwingine Rayvanny kwa sasa anatoka kimapenzi na mtoto wa Kajala Masanja. Huyu si mwingine ni Paula Kajala, ambapo mtoto huyu baba yake ni P Funk Majani. Tunamjua ni moja ya wababa ambao hawataki kabisa masiara kwa watoto wao. Tulishuhudia moja ya mtoto wake aliweza kupostiwa na Diamond, ambapo Diamond baba mtu aliweza kumcharukia Diamond na kuweza kumwambia afute picha ya mwanaye yule anayefahamika kwa jina la Patricia. Lakini kwa sasa kwa Paula Kajala hatujui ni nini hasa P Funk Majani atakuja nacho kuhusiana na swali ama kuhusiana na story inayotrend kuhusiana na mwanaye kuanza kuposti picha chafu katika mitandao ya kijamii. Fahamu kwamba tumeona baada ya Rayvanny kutoa nyimbo yake, na katika nyimbo yake tumeshuhudia inaitwa Valentine Day, ameweza kumsifia kwa maneno mwanana, kwa maneno ya kimahabati mtoto anayefahamika kwa jina la Paula Kajala, na ameweza kuthibitisha kwamba ataenda kutoa posa. Umeona, ataenda kutoa posa ili aweze kumuoa mtoto huyu. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wameweza kukathirishwa na kitendo cha Rayvanny kuweza kujirekodi na moja ya vijana wadogo sana, kwa sababu ukiangalia Rayvanny ameshaweza kutoka na Faima. Rayvanny ni mtu ambaye amekomaa, lakini kwa Paula Kajala huenda bado ni mtoto mdogo, hakustahili kujirekodi katika vitu hivi. Unapoambiwa Mange Kimambi, dada wa dunia ama dada wa Tanzania, tunaona kwa upande wake ameweza kuongelea issue hii ya Rayvanny kuweza kujirekodi na kujiposti katika mitandao ya kijamii akiwa na Paula Kajala. Fahamu kwamba cha kwanza ameweza kwanza kumposti yule Paula Kajala na kuandika maneno yanayosema hivi: "I say mpaka nimesisimka, maybe sababu nina binti ambaye ni exactly same age na Paula", akimaanisha kwamba yeye Mange Kimambi ana mtoto sawa na Paula Kajala, na ameweza kusisimka sana. Akaandika, "Du, nimeshindwa hata kuriposti zile video", yani akimaanisha kwamba ameshindwa hata kuposti zile video ambazo zikimuonyesha Rayvanny na Paula Kajala wakipeana mabusu mazito. Akaandika, "Jamani, huyu mtoto ni mdogo mno kuanza kurekodiwa video za kipumbavu, anaharibiwa future yake, atakuja kudoda kama anti zake mastaa na mama yake", akimaanisha hivi Wema, Wolper, Kajala, anti Lulu na wengineo, hivi ni wanawake wa kukosa wanaume maana wakaolewa, wanaume wa maana wakaolewa? Hapana, ila ni maisha walioishi huko nyuma yanawakosti mpaka leo. Inabidi muangalie nchi mnazoishi. Wanaume wa Kitanzania hawawi wanawake wenye skendo hata siku moja. Hata uwe mzuri kama malaika, labda awe Mario anataka kulelewa ndiyo ataoa.
Huku tulipo sisi wanaume wanaoa hata makahaba sio shida, ila huko kwenu mwanamke lazima awe msiri mno na mambo ya maboyfriend, la sivyo utaishia kuwa single lady, single mama, au utaishia kuoa badala ya kuolewa. Akaendelea kusema hivi, bora angekuwa na elimu tungesema sio lazima aje aolewe, angejitegemea, ila huyu mtoto kila mtu anajua elimu imemkalia kushoto, basi wai anaharibu na heshima yake ambayo akitunza baadaye angeolewa na mwanaume wa maana tu, maana ni kazuri sana. Ni mwanaume gani mwenye elimu yake na maisha yake ya maana na akatoka familia ya maana atakuja kumoa huyu mtoto wa hizi video anazolambana na kina Rayvanny ziko mitandaoni? Hayo ni maneno anauliza Mange Kimambi, lakini akaendelea kusema mbona vile vile mwanamama Mange Kimambi anaendelea kusisitiza na kusema kwamba huyo mtoto anatakiwa kutembea na vitoto vyenzie huko kimya kimya, sio kubebwa na wasanii na kurekodiwa video na kuwekwa kwenye spotlight kama mwanamke wa fulani. Hizi video ni mbaya mno, maana ni ushahidi utakao kufuata katika maisha yako yote. Mtu kama Wema hauwezi kumuita malaya, nahisi wengine hata labda mshakuwa na wanaume wengi zaidi yake. Kilichomponza ni mavideo na mapicha yale ya leo huko nyuma yapo, na uzuri wake hakuna mtu wa maana wa kumchumbia, mwishowe ata give up na yeye atabeba kitoto akakilee. Huko ndo anapoelekea huyu Paula Kajala. Embu Kajala please, akimaanisha Embu Kajala please, usimweke huyu mtoto kwenye spotlight kama hizi. Hizi video za mapenzi vitawaharibia maisha yake. Huyo mtoto ni mdogo sana kuishi maisha ya kigumegume kama haya. Akamtagi baba wa mtoto P Funk Majani na kusema please mkate kichwa Rayvanny, why amerekodi mtoto video. Magumegume kibao mjini hayaoni, why akuharibie mtoto. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi akijaribu kuongelea ishu ya Paula Kajala kujirekodi akiwa chumbani pamoja na Rayvanny. Tunaona video hizo zimeweza kutrendi sana na kuzua gumzo kubwa. Kwa sasa Rayvanny anatoka kimapenzi na Paula Kajala baada ya kuachana na Faima, na kwa upande mwingine tunaona Rayvanny ni baba wa mtoto mmoja, lakini kwa upande wa Kajala ni mtu ambaye anachipkia na bado safari yake ya maisha ni ndefu na hana mtoto. Watu wengi wameweza kukomenti kama Mange Kimambi kwa upande wake ameweza kuongelea ishu hiyo na kusema kwamba sio vizuri kitendo alichokifanya Rayvanny. Basi kwa upande wa Paula Kajala hakustahili kufanya mambo kama ya, bali alistahili kutembea na watoto wenzake ambao huenda wangekuwa na mambo mazuri, na ameweza kusisitiza kusema kwamba kwa mfano sasa hivi vitu alivyovifanya, ni mtu gani ambaye ameelimika atakuja kumuoa Paula Kajala? Hizo ni story ambazo zina trendi kwa upande wa penzi jipya la Rayvanny pamoja na Paula. Tumemshuhudia hadi Rayvanny ameweza kumwimbia nyimbo Paula. Tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi kitendo cha Rayvanny kuposti picha akiwa na Paula Kajala? Dondosha maoni yako hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.